Wewe Mwadawa.
Mitego, mitego, mitego yako Mwadawa, unautesa moyo, moyo, moyo.
Niko ndani ya nyumba yao kwa sasa na kila kitu kinaenda kama nilivyopangilia.
Dada wa kazi, unavuruga amani ya moyo Mwadawa.
Siwezi kujisahau na naahidi watalipa.
Vipi? Mbona unaonekana kama ulikuwa unaongea simu ya siri? Kuna kitu gani kinaendelea?
Hamna kitu mama. Nilipokea simu kutoka nyumbani Geita. Mamangu bado anaumwa sana na inatakiwa nimtumie pesa kwa ajili ya matibabu. Ndio nilikuwa naongea nao hapa.
Pole sana. Hata hivyo usijali, shemeji yako akirudi jioni nitamwambia kufanyia mpango wa hiyo pesa uweze kutumia.
Sawa mama.
Sawa, kuna sehemu nilikuwa nahitaji kukutuma. Hebu njoo mara moja.
Nahisi kumpenda Mwadawa. Hakuna ujanja na nipo tayari kwa lawama za kaka. Najua kaka hatopenda, ila hakuna namna. Na kama nikiendelea kukaza, Mwadawa ataniona mimi hanithi. Hii ni mbaya sana. Hii ni mbaya sana. Ninatakiwa kufanya jambo.
Ah, Mwali Bi Mariam huyo. Karibu sana bibie.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibu sana.
Asante sana mpenzi wangu. Chibaba wangu. Nilikuwa nimekumisi sana mpenzi wangu. Alafu pia
Eh? Ah. Mashallah. Yaani siamini. Leo hii naenda kujilia tunda kiulaini laini namna hii baada ya mateso ya muda mrefu. Kwa hiari yako. Twende ndani basi kipenzi.
Huyu ana hatia, lakini kama nitaingia naye ndani na kushiriki mapenzi nitakuwa nimetenda dhambi kubwa sana. Hapana.
Yeah? Mariam. Tatizo nini?
Hapana kwa leo mpenzi wangu. Na naona tufanye siku nyingine nitakuja, kwa sababu nyumbani kijijini mamangu ni mgonjwa sana, yani tena sana. Alafu pia na pesa ya matibabu anategemea kwangu mimi. Na hapa nilipo sina hata 100. Maana hata mshahara wenyewe bado hata sijapokea.
Pole sana kipenzi changu. Na mama anasumbuliwa na maradhi gani?
Yaani mama yangu ana changamoto ya kifua na miguu inawaka moto.
I say. Pole sana.
Asante.
Sasa kulikuwa na kijihela kidogo hapa. Hii pesa utamtumia mama kwa ajili ya kula pengine leo na kesho.
Ndio maana nakupenda baba yangu, unanijali jamani.
Eti eh? Hapa. Ah! Mariam we.
Na huko tena.
Eh.
Eh.
Ai. Ai.
Hey.
Ai. Mariam we. Kantoa roho. Ah.
Acha mambo yako. Sasa ndo nini?
Ah, umenifurahisha sana. Kwa mabusu hayo, mimi nikikuacha wewe labda niwe nimekufa.
Basi sawa mpenzi wangu. Acha mimi niende. Wakati mwingine nitarudi, nitakupa kitu ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu.
Hey.
Ufurahi. Nitakufurahisha sana mpenzi wangu kwa sababu nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo siku nyingine utakayorudi ni humu tu.
Eh.
Humu tu. Mtoto eh. Ah. Mariam we.
Haya basi.
Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa, kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi Mwadawa, unafanya vibaya, asali yako kuigawa. Ndugu wanagombana kwa sababu ya penzi lako. Mitego, mitego, mitego yako Mwadawa, unautesa moyo, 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 unaumiza Mwadawa. Hii mitego ya dada wa kazi, unavuruga amani ya moyo Mwadawa, ya moyo Mwadawa. Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa, kupenda haki ya moyo, unafanya kusudi Mwadawa, unafanya vibaya, asali yako kuigawa.
Nakusikiliza.
Ndugu wanagombana.
Vipi mume wangu, umefikia wapi kuhusu swala la huyu Mwadawa?
Nimemtumia pesa kwenye simu yake ili aweze kumalizana moja kwa moja na wanyumbani kwao. Nina imani tayari atakuwa ameshawatumia hiyo pesa.
Sawa basi, umefanya vizuri. Na vipi kuhusu swala la huyu Kelvin na huyu Mwadawa? Na wewe mume wangu umefanikiwa kuhisi chochote kama vile nisivyo mimi?
Hapana, bado. Lakini nipo napambana kujua ukweli. Na hapo hapo mimi nahisi kwamba Kelvin ndo anamsumbua yule binti. Na yule binti hana time naye kabisa. Lakini nitahakikisha namlinda. Sitaki Kelvin afanye ujinga akiwa hapa.
Sawa mume wangu, ila tu nakuomba, naomba usitumie muda mrefu sana kulitekeleza hili swala. Lifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Maana kiukweli mimi huyu binti simuamini hata kidogo. Yaani nina mashaka na yeye sana. Ni vile tu mume wangu wewe ndio unayemkingia kifua. Ila ingekuwa amri yangu, sidhani kama yule binti mpaka leo angekuwa hapa ndani kwangu.
Asali yako kuigawa, ndugu wanagombana.
Hivi kwa nini unapenda sana kuhukumu? Mbona mimi naona yuko vizuri tu na anatuheshimu pia. Sasa tatizo linatoka wapi?
Mitego, mitego yako
Sawa, tulale.
Moyo unaumiza Mwadawa. Hii mitego kazi unavuruga
Sasa umenuna nini?
Unanikera.
ya moyo Mwadawa,
Ubali kuacha. Nisaidie kufungua hii nani basi.
ya moyo Mwadawa. Hisia za moyo, hisia za upendo Mwadawa.
Leo ni zamu ya Kelvin. Atalipia. Inatakiwa niende chumbani kwake sasa hivi.
Wewe Mwadawa.